Sasa.
Aha.
Yeah.
Ukafanya ngoma kadhaa pia, kuna hata collaboration ulifanya naye.
Nikafanya ngoma kadhaa. Nimefanya Nitakupa Jamii, Ukinijali. Hata jana nilikutana na jamaa mwingine hapo ananiuliza, "Lady B, ulishapata jamii?"
Lady Bee was it? Hey, it's been years.
I'm telling you, unajua nilikuwa nakuangalia nasema, hata jana usiku nikiwa najua nakuja, nilikuwa naangalia picha zetu za ile time tulikuwa kitambo, nikiwa kilo tu bado.
Hmm? Mm.
Uko tu still strong, still, but now you look more brighter.
I'm the same. Wait.
I'm telling you.
Neema ya Mungu inafanya kazi.
Inatosha kabisa. I'm so happy to be here.
Yeah, nasema I'm happy to host you kwenye Mseto.
Oh.
Na nimeangalia safari yako ya mziki, safari yako pia ya maisha. You've been through a lot, you've achieved a lot, and now you're doing the right thing, which is serving the Almighty God through your music, which is really great.
I'm telling you.
So leo kwenye Mseto najua kwamba watu watakuwa wanapata nafasi ya kuweza kufahamu mambo kadhaa, but ni vizuri kwamba tumekuwa na hii bahati ya kuwa nawe.
Yeah.
What have you been up to?
Ay, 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 ay. First of all, thank you for having me. Yani mzazi mlezi mwenyewe. You know my first song, by the way, nyimbo yangu ya kwanza ya Secular, Chali wa Mtaa.
Yes.
Wewe ndio ulifanyaga ikachezwa ikajulikana.
Yes.
Na ili hit through Mseto, unajua.
Hapa mara ya kwanza kabisa.
I'm telling you.
Eh?
So, yani ametulea. Thank you so much kwa kutulea, kwa kutusimamia. And I've been a lot. Nimekuwa nafanya mambo mengi sana, yani unajua tena, hii ni safari tu tuko nayo, not a destination.
Yeah.
And I thank God because ya neema kwanza, first of all. Juu Mungu akikuita na ufanye kitu fulani, anakuneemeshiaga hiyo neema ya kufanya hicho kitu.
Yeah.
So I've been doing, niko hapa kule, hapa kule, namtumikia tu Bwana.
Aha. Okay. Kwa faida ya msikilizaji ambaye labda hana ufahamu wa safari yako, there was a time uliishi sana Dubai.
Yeah.
Ehe.
Yeah.
Ilikuwaje?
Dubai unajua nimekaa sana huko, nilikuwa naimba na band fulani inaitwa Bilenge Muzika. Tulikuwa kwa club fulani inaitwa Russian pale Bar Dubai.
Ehe.
Zilikuwa tu mamondoko mbaya sana pale.
Ulikuwa mauno mbaya.
Mauno mbaya.
Ehe.
Yeah, so nilikaa huko miaka 9, the same place mpaka nika resign.
Okay. Lessons kubwa ambazo umejifunza Dubai.
First of all ni place nzuri, but ukikuwa pale na nia mzuri inakuwa better zaidi, because unaona kama mimi nilienda huko kwa club kuimba, so mi ufeelingi more of what a waste. Mi ufeelingi tu ilikuwa ni waste of time na waste of energy, na nilikuwa mdogo, unajua nilikuwa mdogo, so imagine uko tu kwa club, kazi yako ni kuimba, kuimbia watu wale wanakunywa, kuentertain watu, unanielewa?
Oh.
So na hiyo ndio time niko, unajua ningeenda classes huko Dubai, kuna opportunities mingi sana.
Na energy. Oh.
Ningejua, ningeingia colleges, ningetafuta kazi ya kufanya pia huko, ningejua business because ni country imefunguka sana. Lakini sasa unaona nilikuwa nimejifunga tu mahali pamoja. So wewe uko tu pale, yani jioni inafika tu unaenda unatingiza, unatoka, unarudi every day for 1 year, 2 years, 9 years. Unajua 9 years ni miaka mingi sana.
That's a lot of time.
Yeah, so it's waste of time, it's me ufeel kitu yani it was a waste, but nashukuru Mungu kwa sababu God is God wa kurecover na kurecover fast speed, yani hiyo wasted time. Na Biblia kama vile inasema, yani zile miaka nzige iliyekula Yesu anarudishaga tu. Yani but kuna time ingine time hairudishagwi. Unajua tu una feel tu yenyewe, kusema ukweli ningekuwa 9 years kama ningekuwa nafanya kitu ambaye ingekuwa inahusu 9 years ingekuwa imenifaa tu, but Mungu ni mwema tu.
Nge. Okay. Kuna kuwaga na misconceptions za Dubai and life in Dubai. Mfano?
Mfano kwanza, first of all ni kama vile nimekuambia, ukienda pale kama haujajua ni nini unaenda kufanya, unanielewa?
Aha.
Na pia kupata kazi ile ambayo inafaa pale. You understand? Mimi nilikuwa kwa club, so nilikuwa na feel tu niko comfortable, niko poa kabisa, kwa sababu kama ni do nilishika.
Oh, ndio ulizishika?
Ai, kasling pale ilikuwa kasling raha yako jo. Because unajua pale ni club na watu wanakuja ni international people. So watu from all over the world wanakuja pale na ni Africana club, the only African club ilikuwa. So watu wowote wale watakuja huko na wanataka kujua mambo ya music ya nini, mambo ya ngwasuma, unajua muziki ile.
Ah. Ngwasu maile. Awa nde pana bango.
Para bangwa nde zoleka, nde zopela, moto nango.
Ah, eh.
So hapo kuna watu walikuwa na kam na unajua hizo siku by the way kulikuwa na ma frapper. Wase walikuwa wanafanya hizi ma wash wash na mavitu fulani fulani hivi. So walikuwa na kamiki kwa hiyo club yetu. Wanaosha mtu na do, unajua wanakutunza. Hey!
Unakuta msee ai, mingi wana do tu mob tu.
Ulikuwa unashika kama pesa ngapi ama nyingi ushaishika ni kama ngapi?
Mtu anaweza kupatia hata €2000, €5000 usiku mzima, unaweza kuwa na, unajua si shilling money.
We. Bosi wako akwambii nipatie hiyo umepewa.
Hapana, sio inaitwa mabonza, ni yako hiyo.
Tugawanye. Oh, hiyo ni yako.
Hiyo ni mabonza, mabonza kama unataka kushare na msee, mnaweza share, lakini kama ufeel juu ni wewe umepewa, wewe ndio umetunzwa.
Wanaita mabonza. Eh. Mabonza.
Mabonza. Sasa hiyo ndio ya kununua vitu. Mabonza hiyo ndio ya kwenda kununua manguo nini, mavitu za kutuma pia home nini na nini.
Ah.
Yani hii ndio ilikuwa inaku.
Ah. Lakini ulikuwa unalipwa salary at the end of the.
Yeah.
Okay.
Yeah.
One great achievement ambao ulifanya kutokana na your hustle in Dubai.
One great achievement first of all ni ati familia yangu ilikuwa poa.
Aha.
Mtoto wangu pia aliweza kusoma pia shule poa.
Aha.
Mama yangu najua ananisikiliza, madhe huko Nyahururu.
Ehe.
Anajua yani, na madhe pia aliweza kukaa poa. Babangu alikuwa mgonjwa.
Mm.
Na madawa zake zilikuwa zinasumbua, but nashukuru Mungu sana kwa wakati huo, kwa sababu Mungu alisaidia tukakuwa tunaweza kubalance pia, tunaweza muangalia hata wakati Mungu alimchukua, at least tuliweza kumtunza tu poa yani.
Mm. Mm.
Na madhe tu kwanza, first of all mama yangu akuwe tu comfortable, kwa sababu unajua mimi nimletiaga mtoto, so lazima ningejua vile mtoto wangu ataishi, pia mamangu asiishi na shida mengi.
Ah. Yeah. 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 Aha.
So nashukuru Mungu sana.
Okay. Wewe story yako yani inagusa, inahamasisha, inafanya yote hayo. But najua kwamba ulitoka kule, ulikaa, ukafanikiwa, ukafanya kile ambacho ulikifanya and then ukasema bwana no, let me resign, let me go back home. Why?
First of all niliona, you know that monotony. Unajua there's no growth. Ni the same same thing. Yani ni kuamka, kulala, kuenda job, routine.
Routine.
Na si routine ya mafaa.
Mm. Mm.
Jota kama ni mziki nilikuwa najiuliza, okay, mimi mwanamuziki, wewe utaimba mziki yako lini?
Mm.
Juu kila siku unajua kama niko club, unafanya mziki za watu.
Ya watu.
Yeah, you're just copywriting. Kila siku ni kuimba wimbo za mtu mwingine na nini.
Eh.
Sasa yeye ataimba wimbo yako lini?
Aha.
So hiyo ilikuwa ni burden kwangu sana.
Aha.
And also, you know, nilikuwa na talent, niko na talent ya songwriting ya.
Uandishi. Eh, eh.
So hiyo kitu pia ilikuwa inanisumbua. So nilikuwa na kamigi nikikam, tulikuwa na kam once per month, once per year, yani mwaka mzima, mwaka mwezi mmoja tu saa ya Ramadhani.
Ah. Mm. Mm. I.
So the whole miezi hizo zingine zote uko nje. So hiyo time nilikuwa na make sure nikikuja na record, nakuja na record, nakuja na record. So by the time hiyo time ilifika, I think I was ready now to start.
Ah. Aha. Ukaamua kurudi nyumbani. Uliporudi nyumbani najua kwamba kama solo artist it's never easy.
No, it's not never easy.
Aha.
But unajua nilikuja nikapata ndugu yangu Nonini alikuwa tayari ameshatengeneza, ashaandaa
Aha. Mm.
ground.
Mm. Aha.
So alikuwa ashakuwa big genge.
Aha. Yeah.
So sikushughulika, siku take lot of time because nilikam tu nikaingia Prohabo.
Mm. Okay.
Yeah, so
So Nonini ni mna uhusiano gani?
nika ndugu kangu, my bro.
Eh, bro.
Yeah, we are bro, brother yangu saidia, hapana, nisaidia kwa kina Made.
Bro, biological?
Kuna hiyo relationship yao.
Oh. Ah.
Yeah.
So ukaja ukatoa kwenye mikono yake.
Yeah.
Aha, akakushika mkono.
Akanishika mkono, tukaanza sasa kugurumisha genge sasa.
Aha. Aha.
Yeah.
Ukafanya ngoma kadhaa pia, kuna hata collaboration ulifanya naye.
Nikafanya ngoma kadhaa. Nimefanya nitakupa jamii ukinijali.
Eh, eh.
Hata jana nilikutana na jamaa mwingine hapo ananiuliza, Lady B, ulishapata jamii? Yeah, nyimbo mingi sana kina
Ai. Eh. Kila mmoja ataka ku ulifanya na TMK.
oh, nataka kujua. Like,
Yeah, umefanya vitu vingi. Talking about jamii, you're close to your daughter.
yeah.
How old is she?
Now she's big girl. She's past 20.
Aha.
Yeah, she's a big girl now.
Wow.
Yeah.
She's past 20.
Yes.
That's amazing.
Amazing.
Inakuwaje kumlea?
Haijakuwa na changamoto yoyote kwa sababu first of all unajua mama yangu amekuwa msaidizi mkubwa sana kwangu.
Mhm.
Unajua mimi nilipata mtoto nikiwa mdogo.
Ndio.
So mama amekuwa pale, mtoto alizaliwa nikiwa nyumbani bado nikiwa mchanga.
Mhm.
So mama amekuwa very big nini support na kwa ulezi.
Mm. Mhm.
Unajua sisi vile tulilewa sivyo watoto wetu wa saizi wanalewa.
Kweli?
So mamangu alimlea kivile sasa sisi tulilewa na hiyo discipline na kujua yani you have to know life.
Aha. Ah.
Life si vile unafikiria, hapana.
Mm, mm.
So nashukuru sana madhe alinisaidia sana hiyo area.
Okay. Mbona hujamtaja babake?
Babake alifariki 2000.
Mm.
So yeah, aliagaga dunia.
Mm.
So ndio maana
Eh, pole.
Oh.
Atajiki sana, unajua.
Oh, pole pole.
Mungu ni mwema.
Pole. Hauku move on labda hata kuingia kwenye another relationship?
Unajua kwanza, first of all, ukiwa mwanamuziki, kabla uanze kufikiria mambo mengi mengi, kama mimi personally sikuwa hata ready kwa so many things, but until now ndio at least nimeanza kujua purpose yangu. Unajua, first of all lazima ujue purpose. Hizo siku tulikuwa mzuka sana wewe tu.
Sherehe, starehe.
Ai, nakwambia yani ni kwenda mzuka mzuka, yani kufa dereva kufa abiria, ni kwenda, unajua.
Ndio hiyo.
But you see now lazima ukae chini ujue first of all you have a future, you have a life to take care of. Uko na familia, kama unataka kuingia kwa familia, yani ni mambo mengi tu. Na kama mwanamke unajua pia lazima uko umetulia pia. Juu nyumba pia itaki paka paka, itaki hiyo kurukaruka juu juu ka break za Honda.
Kweli.
Unajua.
Yeah.
Yeah.
Okay.
So yes.
Then ukaja ukaamua kuingia kwenye ministry.
Yeah.
Aha.
Hata sio uamuzi, kwa sababu unajua mambo ya Mungu ni tofauti sana, mzazi.
Yeah.
Kwa sababu hii ni kuitwa, si anakuambia ukuje kuimba. It's a relationship.
Oh, kwako ilikuwa wito?
No, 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 it's not about ati ukuje uimbe gospel.
Yeah.
Hapana. Hakuna mahali popote Biblia imetuambia ukuje uimbe gospel. Gospel is just a platform that ametupatia. But yeye anakuita ili upate kuwa na ile relationship na yeye. It's a relationship.
So kwako ilikuwaje?
Yani it was just a turning point. Mungu alitumiaga mama fulani alikuwa anaitwa Mama Feza Shamamba. Huyu mama alikuwa anaimbaga Lingala. Yeye alikuwa star wakati ambapo kulikuwa na kina Mbilia Bel Congo.
He, eh. Aha.
Alikuwa amekujaga huku Nairobi.
Ndio.
So nilialika kesha. Mkesha wa kanisa lao. Na hiyo the first time sikuwa nimeendaga, sijaendaga kanisa for a very long time.
Aha.
Na the first time nimeenda kesha kuvuka mwaka. Na hiyo siku ndio huyo mama aliniona, ni mtumishi wa Mungu. Na kutoka hapo alinitafuta akaniambia Mungu amemzungumzia, aniongeleshe tu. Aliniongelesha na mapicha mzazi.
Aje.
Alinionyesha mapicha zake zile za past. Kunionyesha yani kitu unafanya pia wewe si ati ni kitu mpya, pia mimi nilikuwa.
Aha.
Unajua mtu akikuonyesha ushuhuda wake, ushuhuda una nguvu sana. Ndio maana Biblia inasema kwa ushuhuda wetu tunapata ushindi. By the words of our testimonies and by the blood of the lamb tunapata ushindi. So imagine alikuniletea mapicha alikuwa anafanya mziki kubwa. Imagine alikuwa, she was a big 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 musician. So ndio akaniambia yeye aliokoka, hivi ndio kulikuwa, alikuwa mgonjwa, God akamsaidia, akamuokoa na life yake ikakuwa very big saizi, hata bigger than vile alikuwaga. Yaani mtumishi wa Mungu mkubwa tu huko kwa nchi yao.
Wow.
So Mungu alitumia hiyo. Unajua Mungu anatumiaga the same same level wewe uko. Haizi kuja kuambia utakuwa pastor, utakuwa sijui kitu gani. God anataka level ile wewe uko, vile ulivyo.
Anaenda na wewe vile ulivyo. Aha.
You understand? So alimtumiaga huyo ambaye nilikuwa nasikia lugha yake. Kwa sababu kama ni Lingala nimekuwa nazimba, kama ni live band nimezimba, hizi mambo za najua.
Ah. Yes.
So kama mtu mwingine akikuja kuniambia kuhusu Yesu sijui kama ningesikia.
Aha. Yes.
But Mungu ana njia zake za kuguza mtu. So it's not about ati nili make decision.
Uh-uh.
Ni sauti tu yake kwa neema.
Aha.
Aliniokoa tu. Kwa neema kabisa.
I see. I see.
Neema.
Absolutely amazing. Nitakuja kuweza kujua safari yako katika sasa hivi vile umeingia kwenye kutumikia and the new song that leo unatambulisha. So msikize na industry. Maybe you help by kutofautisha.
Unajua, I think imekuwa poa sana, siwezi complain.
But kwako imekuwaje?
Because unajua hii ni safari kama vile nimekuambia. Na kitu yote ambayo unakuja ukiwa unajua foundation yake ni gani na what is the purpose of this and why are you here and why are you doing it. So hauwezi kuwa utakuwa na tashwishi yoyote.
Yep.
No matter what inakam, unajua tu wenyewe where you're going is where you're going. Yeah, so nashukuru Mungu sana first of all kwa neema.
Uh-huh.
Maana ni neema tu.
Yeah.
Yeah, Biblia inasema it's not of him who runneth or willeth, but it's of God who shows mercy. Kwa hivyo tu ni neema na huruma zake tu kabisa.
Okay. One incident or testimony of something that made you see the hand of God. Najua ziko nyingi, but kitu ambacho ungependa kushare na msikilizaji labda itamsaidia. What testimony will you give?
Me, my testimony first of all is salvation. Unajua salvation, hakuna kitu kubwa kwa hii dunia mzazi kama wokovu. Unajua wokovu. Wokovu ndio the greatest biggest testimony ever. Kwa sababu mimi nimeshaona watu wako na pesa na wana dedi. Nimeona watu wako na urembo, wana get lost like wind. All this, watu wanakunywa mapombe, wako na mastarehe na maisha hizo zote za kidunia. Lakini unaweza kupona kwa sababu ni miujiza. It's a testimony that unaweza pona miguu, ulikuwa kiwete ukapona, ulikuwa mgonjwa ukapona, lakini uende hata hell kwa sababu kuona hiyo ulikuwa unaona uone nini.
Yeah.
But you will not go to hell wakati ambapo umeokoka, Maana ukiokolewa na Yesu Kristo, yeye tu ndio njia, kweli na uzima. Yeye akikuokoa huwezi enda hell. Lakini hizi miracle zote, kupata gari, hiyo si miujiza, ni kitu ya kawaida tu. Hata mtu ambaye amjui Mungu ana gari. So that's not a testimony. Kupona, that's not a testimony. Those are just kawaida things that Mungu ana add na kwa huruma zake tu, unajua. Lakini ushuhuda wangu mimi ule mkubwa zaidi ni watu wamjue huyu Yesu na watu waokoke manze. Time ndio hii. Itakuwa ngumu sana na vibaya sana wakati wa mwisho. Tarumbeta ikipigwa pale tondoro, utakuwa unafanya nini? Sasa hii ikisema tu stop, kama vile alisemaga wakati ambapo ya COVID kila kitu imeenda stop. Iwe sasa stop kama hiyo ingine. Moyo wako umeandaje? Utaenda wapi? Umejitayarishia nyumbani? Kwa sababu kama mimi Tuva nimekuja hapa kwako. Nikitoka hapa najua naenda kwangu. Najua nyumba yangu vile iko, najua kitanda changu mahali naenda kulala, najua vile nimekiacha. Kama sikutandika, kama najua. So mwenye hata ambaye ananisikiliza hapa leo, tarumbeta ikipigwa ama maisha yako ikusimamishwa kama sasa siku ya leo, utaenda wapi?
Okay.
Wokovu tu ndio njia.
Hapo umeongea point nzuri na najua kwamba imegusa mtu. Na naamini kwamba itabadilisha mtu leo hii. Iwafikie wewe ambao unanisikiliza na usichelewe kufanya maamuzi. Anyway, tukiwa tunasonga mbele, kuna kazi ambayo umeitoa mpya ambayo tunakwenda kuisikiliza.
Yeah.
Huu wimbo wako I Believe in You.
Yes.
Tell us about it.
Thank you so much, mzazi. I Believe in You ni wimbo wangu mpya. Hii I Believe in You ni nyimbo ambaye ilikuwa na it's an encouragement that the Holy Spirit alikuwa ananipatia kuniambia hakuna kitu ambacho yeye hawezi kubadilisha. Hata kiwe kimekufa, yeye anayo nguvu ya kufufua, hata kama ni biashara, hata kama ni ndoa, hata kama ni kitu gani ambacho kimekufa. Maana wakati ambapo alikuwa anaambia watu wa believe ni wakati ambapo ulikuwa na utaushishi sana. Wakati ambapo Lazaro alikufa. Biblia inasema kwamba wakati Lazaro alikufa, na imagine Lazarus alikuwa rafiki wa Yesu.
Yeah.
Rafiki wa Yesu, na Yesu amekataa kukuja kumponya. So Yesu anakuja wakati amekufa na mpaka amezikwa na hata alikuwa ashaanza kunuka. So utasemaje atafufuka? Na kuna watu wengi sana wako na such situations. Kuamini inakuwa ni ngumu. Ndaamini aje? Na kusema kweli hii kitu naona haino. Nimesoma, hakuna tumaini, niko tu hapo mtaani nakula tu ni njaro. Hakuna tumaini, unakaa ni kama yani there is no hope. But today I'm here to tell you there is still hope. Usiache kuamini. Afadhali yani ushikilie imani yako, kwa sababu kwa imani tu ndio watu wanaweza kuona utukufu wake. Amesema kwenye kitabu cha John 11:40 that whoever believes shall see the glory of God. So hiyo tu ndio ya believe. You have to believe. Amini.
Alright, tunakuja na ngoma yenyewe. Jiandae kuisikiliza. I hope itakugusa same na pia itakufanya uzidi kuwa
Kuamini.
kuamini. Asante kwa kunisaidia.